Mzee wetu Ali Hassan Mwinyi.
Chama imara kinachokubalika.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Watu wa Tanzania Dr. Kikwete, Waheshimiwa viongozi wote wa chama mliopo katika hadhara hii, waheshimiwa ndugu wana CCM, na kushuhudieni kuwapo hapa hii leo hii hatari ati mabibi na bwana, asalamu alaikum. Nimefika hapa kwanza, naelewa kwamba wakati unatuacha mkono na tuliomkusudia kumsikiliza hajafika. Lazima tumpe nafasi ya kutosha atuambie alilonalo. Upande wangu mimi ningeona au nasema hivi kwamba maneno yaliyosemwa hapa na waliotangulia wote pamoja na waadhi aliyotupa Mheshimiwa Warioba, tusikilize sana. Mimi nawafikia nao sana, na mimi nakuombeni nanyi muyakubali aliyosema. Ndugu zangu, hatuna haja ya kukumbushana ukubwa wa CCM. CCM ni chama kweli kweli, kikubwa kweli kweli, maarufu kweli kweli, chenye uwezo mkubwa kweli kweli. Na nitakupeni dalili, maana kila jambo lina ushahidi. Tazama hii leo, kutokana na baadhi ya waliokuwa CCM wenzetu wapinzani wamepata nguvu zao. Inaelekea kwamba vyama vya upinzani vimeona ili waweze kufanikiwa shuti waazime wana CCM.
Wengine weshafika na wengine wanatangaza hata hii jana kwamba na wao wanakwenda huko huko, na dhamiri inawapeleka mmeisikia, sisemi mie. Wanakwenda kutia nguvu, wanakwenda kuwafundisha, wanakwenda kuwaelekeza namna ya kufanya ili waweze kuishinda CCM. Hamkusikia? Kumbe kuna CCM mbili. CCM A ndio hii na CCM B mmeisikia hiyo. Sasa katika mazingira haya mimi na maswali nataka kukuulizeni nyinyi wenzangu, na si nyinyi peke yenu, na Watanzania wote tuliomo katika Tanzania. Kama CCM A ipo, CCM B ya kazi gani? Unawezaje kuipa kura CCM A au kuiacha CCM A ukaipe kura CCM B? Maana yake nini? Haina viwango. Kuna watu wanakwenda kupeleka ufundi ulioupata katika CCM A. Kwa hivyo mtu haachi fundi akafuatia mwanafunzi. Ndugu zangu, nyinyi mliopo hapa na Watanzania wote wa vyama vyote vilivyo Tanzania, na wahusia watie kura zao kwa CCM A. Ndio nyinyi. Kwa leo niseme haya yatoshe. Tutakutana tuelekezane zaidi. Asanteni sana.